Kioo cha Jamii, nakumbuka.
Unakumbuka Mstahiki Meya, waziri wa maradhi and betray the city?
Yes, nakumbuka kwanza Mr. Kimea, Kenga alikuwa anajaribu kudanganya Mr. Kimea kila wakati, na mwishowe maisha yake ilikuja ikalipuka ikakuwa mambo mabaya sana.
Manzi, hizo vitu zilikuwa vitu za jaba.
Ya, ni ukweli.
Yeah.
Ni kioo cha jamii sababu inaonyesha jamii vile mambo iko na vile mambo inaendelea na vile watu wanaweza suluhisha mambo. Ndio the same same thing inatendeka na Malala. Malala ameandika The Echoes of War, kioo cha jamii, kuonyesha vile jamii inaendelea na mambo inaendelea, kufunza wanafunzi ama kufunza jamii. The reason why wanafanyanga hiyo kitu ndo the same same people wanasoma, wasirudie hiyo mistake ya watu wengine walifanya, wasirudie mistake hiyo jamii zingine zimefanya. That's why tunataka kama kioo cha jamii to reflect vile jamii imefanya vibaya, vile jamii imefanya mambo ambayo si mzuri, mambo ambayo haifurahishi, mambo ambayo si ya kujenga watu. Ndio maana sasa wakikuja na kioo cha jamii inaonyesha mkifanya hii ndio hii mambo inatokea, na mkiacha kufanya hii kitu na mfanye hii hivi, ndio vitu zinafaa ziendelee. Malala ameleta hiyo set book is a very good, ina reflect people, inaonyesha watu ni vizuri, inaonyesha politicians, you are doing this thing is not okay, you are doing this thing is not right, and this thing is affecting people. Please change. It is a good polite telling them, please change, you are seeing this thing. Hii ni wakati tumeacha kuona vitu blindly. Hii ni wakati tumeacha kuona vitu zikitendeka bila kufuata, bila kutarajia kitu yoyote. That's why it is good. Hata mimi sahii naangalia sahii watu wenye wanafunza watu, wanafunza the young generation, funza the young generation about the good leadership na manufaa ya good leadership. Wasikuwa wanaangalia tu the end meet. Unajua unapewa shilingi 200 unaleta vurugu, unapewa 300 unaleta vurugu. After siku tatu nne hauna hiyo pesa. Tunaangalia the longevity, tunaangalia something that can sustain us for a long period. Kitu inaweza tusaidia leo tutapata, kesho tutapata, kesho ingine bado tutapata. Hiyo ndio system watu wanalilia, hiyo ndio system kila mtu analilia, na ni vizuri hawa watoto wanaona hiyo system juu hawa in the next 5 years watakuwa nje kwa society. In the next 5 years watakuwa wameenda university. It is very bad unapata mtu amemaliza university 5 years, 10 years hajapata kazi. Yet the only hope yenye unaweza pata, the only hope unaweza pata ni kutoka Kenya uende nje utafute kazi nje. Na hii kitu inaletwa na nini? The bad influence of the government, the bad management of things, ile kuchukua mali unajiekewe kibinafsi, unasahau watu. That's why nawaambianga a leader, a true leader is a leader who is very truth to the people. Anaangalia miaka 5 hawa watu watakaaje, miaka 6 hawa watu watakaaje, miaka 10 hawa watu watakaaje. Lakini ukiona mtu anaangalia miaka 5 nitapitaje kura, that is not a leader, that is a politician. And mi huwa naambianga watu, most of the politicians, they are business people, they are people there to make money, they are people there to make them to be feel that they have something. Na kama tutakaa chini as people of the society, hii kitu inaenda kuharibikia watu wengi sana. Sasa hii watu wengi hata ku afford one meal. Mi napenda hii play because this play, the wars, inatu bring back to the mentality tuko na nini, inatuonyesha nini, inatupea mwelekeo. Tunakuwa tunaweza kuwa tumepata hali ngumu, lakini inatuonyesha the truth path, mielekeo ni gani tunaenda, ni nini inaendelea na ni nini tutafanya to solve hiyo kitu. That's why lazima tukuwe na fasihi simulizi, kioo cha jamii, to reflect how we are doing our things, to reflect how this thing is affecting us, to reflect vile tunafanya vitu, and then how can we overcome this thing. Tunaweza pita aje hii mapito tunapitia saa hii, hii mashida tunapitia saa hii, tunaweza pita aje? Ndio maana tunakuwa na fasihi simulizi, ndio ina warn the young people, when you do the same thing vile watu wengine wamefanya, tutapatana na the same same problem, tutapatana na the same same problem hawa watu wamepata, na tutaenda the next step. That's why we always equip the young people with the fasihi simulizi, waangalie vile hali iko na vile hali imekuwa ikiendelea haitusaidii, na hii hali tutafanya aje? Ndio maana tunawafunza is we uchange vile hiyo hali iko, In another perspective, in another way. Usikuwa unaangalia ati politician anakupea pesa ngapi uende uharibu vurugu. Anakupea hiyo 200, yes. Amekupea hiyo 300, yes, utanunua unga leo. Kesho utakula aje? Kesho atakuwa hapo. Kesho ataenda mbali na wewe, kilomita far na wewe. Na mtu mwenye umepiga na mtu umeaffect, ni msee uko within na yeye, ni msee unamjua, ni msee ako na yeye. Huyo politician akujua, anakujua wakati anakuhitaji, wakati anaona unaweza msaidia ku plan something, wakati anaona unaweza msaidia kuharibu kitu. Unajua hii kioo cha jamii ni something that we should focus, kufunza watu ni wanakuja. Ndio the next time when we are selecting people, we should not select only politician, we select person who is a leader, person who can sacrifice his time kupigania wananchi, anaweza sacrifice his time kufanya mwananchi akue in a good form. In the 5 years atakuwa vizuri, in the 10 years ana grow. That is a leader, and that is the people wana cry, they need a leader, not a politician. Now this country haitaki the politician, inataka a leader, someone anaweza kufia wananchi, someone anaweza kaa na wananchi awasikie maoni yao, and when you do that, it will be great. Aki, nimejifunza vitu mingi leo, nimejifunza vitu mingi.